Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi au Morning Light kinachokuja kwako kutoka hapa Gilgali, Mwanza, Tanzania. Naomba asubuhi hii tena niwakaribishe katika kipindi chetu hiki ambacho bila shaka ni cha baraka na kinakwenda kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ninayezungumza nawe katika kipindi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgali, Mwanza, Tanzania. Naomba tuombe, tuende kulisikiliza neno la Mungu. Baba Mwenyezi, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba asubuhi hii nikualike na kukaribisha katika kipindi chetu hiki ambacho najua umekuwa ukituhudumia na hata sasa najua kwamba uko tayari kuzungumza na maisha yetu kupitia kipindi cha Morning Light. Asante kwa sababu utakwenda kunitumia, na mimi naomba neema yako iwepo juu yangu, ninene siri yako katika maisha ya wakuaminio katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu, naomba tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Biblia inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, na hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, na yalikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ujumbe ambao nataka kuzungumza katika asubuhi ya leo unasema kwamba wewe huna tatizo, unachohitaji ni kuwa na imani kwa Mungu. Wewe huna tatizo, unachohitaji ni kuwa na imani kwa Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo mambo yanatupata na yanatutokea, yanatukabili kiasi kwamba ukiyatazama unajiona kwamba huna nguvu zozote za kuweza kukabili. Unajiona kabisa kama wewe umeshakuisha tayari. Unajiona kana kwamba kabisa uelekeo wote umepotea. Wakati mwingine hata imani uliyokuwa nayo kwa Mungu inayeyuka kabisa, inaisha, inapotea. Wakati mwingine hata maandiko, hata ahadi ambazo uliwahi kuzishika na zingine umeshazinukuu mara kwa mara ukizisema, na wakati mwingine ukizitumia kutia moyo hata watu wengine, zote zinafutika kwenye ufahamu wako, hukumbuki hata moja. Unafika mahali fulani, Mungu anakuwa mdogo, anakuwa mdogo, unamfinyilia, unambana, unamfanya mpaka anaingia kwenye saizi ya akili zako, unamwingiza kwenye saizi ya udogo wako. Yaani Mungu anakuwa mdogo mpaka unaona hata akili yako ni kubwa kuliko Mungu, mpaka unaona hata wewe mwenyewe pengine una nguvu kuliko hata Mungu. Unaona Mungu amepungua nguvu sana, na usipomwona hivyo basi kuna wakati mwingine unamwona asiyejali, unamwona ni mtu tu ambaye kwa kweli hana mpango na wewe, hana agenda na wewe, wala hakukumbuki kabisa, wala hata hakufikirii, wala hana agenda kabisa na wewe. Yani unamwona ni Mungu tu, ana mambo yake tu, ana mambo yake, na wewe katika mambo yake haumo. Unajiona kabisa kama kwenye mambo na mipango na mipangilio aliyo nayo Mungu, unajiona kabisa wewe haumo. Yani Mungu amekuondoa kabisa, haumo. Kwa hiyo unajiona huna pa kukimbilia, huna pa kwenda, huna cha kufanya. Unaona kama kila tatizo limekuwa kama jitu kubwa, huwezi kulikabili. Unalala chini tu unanyong'onyea, likumeze kama linavyotaka, likuharibu kama linavyotaka, likuumize kama unavyotaka. Kipindi kama hicho unaweza kukaa chini, unatazama shetani anaua ndoa yako na unaangalia tu kama huna cha kufanya. Unamwona shetani anaua watoto wako, anaharibu, huna cha kufanya. Unamwangalia shetani, unaona anaua huduma yako na unaona kabisa, unamwangalia anaua tu, anaharibu huduma yako na huna cha kufanya. Unamwona kabisa na anaua biashara zako, anaua kabisa uchumi wako na wewe huna cha kufanya. Unamwangalia kabisa na kuharibia masomo hivi hivi na unaona huna cha kufanya. Unamwangalia tu anafanya anavyopenda kwa sababu huna cha kufanya wewe. Unaona kabisa na kuulia mahusiano watu wako wa maana, unaona anawaondoa kabisa kwenye maisha yako, unaona anaondoa huyu, anaondoa na yule, anaondoa na yule, huna cha kufanya kabisa. Watu wa muhimu unaona anawaondoa kwenye maisha yako hivi hivi, na unaona kabisa huna cha kufanya kabisa kabisa. Unaona huwezi hata kujitetea, wala huna unachoweza kukitetea. Wakati huu unajiona huwezi kutetea huduma yako, huwezi kutetea biashara yako, huwezi kutetea mke wako wala mume wako, huwezi hata ofisi yako huwezi kuitetea. Unaona kabisa.
Anaisambaratisha na huwezi kuitetea. Nguvu zote unajiona huna, unamwangalia anafanya anachopenda, na wakati huu unaona kama Yesu kama hayupo, au kama yupo basi hajali, au kama anajali basi hana nguvu. Yote hayo yanakupitia kwenye fahamu zako, yanakupitia, yanayeyusha kabisa kabisa. Imani ambayo ilikuwa inatenda kazi ndani yako inapotea yote yote. Kipindi hicho unahitaji Mungu akupe neema, unahitaji Mungu akusaidie kusikiliza jumbe kama hizi. Unahitaji wakati mwingine uende mahali usikie Mungu anachosema hata kupitia mtu mwingine, maana wewe huwezi kukumbuka hata kimoja. Hata kwenda kwenye maombi huwezi, huombi tena kwa sababu Mungu ameshakuwa mdogo. Kanisa kwako halina maana tena, wala watumishi wa Mungu hawana maana tena kwako, kwa sababu Mungu ameshakuwa mdogo na wanachokifanya ni bure, hakina nguvu. Huwezi kutoa tena sadaka kwa sababu unaona kama zinapotea, zinaenda kwa Mungu ambaye hata hazioni wala haziangalii. Huwezi kumtumikia Mungu tena kwa sababu unatumikia Mungu ambaye hata hivyo hayupo. Unapoteza muda, hana nguvu, hata hawezi kuona hata huduma zako wala utumishi unaomtendea hawezi kuona. Mungu unamweka mahali pagumu. Na mimi napoongea ujumbe huu, najua kuna watu wamo, najua kuna watu wanisikiliza, wameshaingia kwenye situation za namna hiyo, wameshaanza kuona mambo kama hayo, wanamwangalia tu shetani anafanya anavyopenda, anatamba anavyopenda, anaharibu anavyoharibu kama anavyotaka. Hawana cha kufanya juu yake kwa sababu wameshajiona wadogo. Lakini asubuhi ya leo nina ujumbe. Nimesema hivi, huna tatizo, unachohitaji ni kuwa na imani kwa Mungu. Just have faith. Uwe tu na imani kwa Mungu, uwe na imani. Wanafunzi wa Yesu iliwapata hiyo, wamekwenda kwenye mashua pamoja na Yesu. Yesu kwa sababu alifanya kazi nyingi akasinzia, mashua ikapigwa na mawimbi mazito sana, pepo ilikuwa mkubwa, inasukuma kule, inasukuma huku, inarudi kule, naenda kule, halafu hawana nguvu ya kufanya kitu chochote kile. Wanajaribu kuchota maji, yanayoingia ni mengi kuliko wanayochota kuyatoa. Wao wenyewe wakajiona wako kwenye hali ngumu sana. Mawimbi ni makubwa kiasi kwamba yanaifunikiza, maandiko yamesema yanaifunikiza hata mashua yenyewe. Wakajiona tumeangamia tayari, yaani uwezekano wa kupona hapa haupo. Lakini wakajiuliza, Yesu huyu namna gani anawezaje kusinzia watu wake tuko kwenye mazingira kama haya, halafu yeye hawamjui, hawamwoni kama na yeye yumo, wanajiona wao ndio wanaangamia. Kwenye maandiko mengine pamesema si kitu kwako kwamba tunaangamia. Walimuuliza swali hilo, je, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Yani umekuwa hujali kiasi hicho, ina maana sisi si wa muhimu tena kwako, umetuacha tu tunaangamia na wewe unalala, kana kwamba umesahau na yeye yuko kwenye mashua hiyo. Maana yake kama tunaangamia na yeye anaangamia. Hilo hawalioni kabisa, limeshatoka. Wameshaona ni mtu tu amewaona wao si kitu, yeye ndio kitu peke yake, amesinzia. Ndivyo inavyotupata. Tunaweza kumwambia hata bila kutamka moja kwa moja maneno hayo, lakini mara nyingi tumemwambia si kitu kwako kwamba tunaangamia, si kitu kwamba kwako tuna shida hizi zote na wewe upo, si kitu kwako. Mara nyingi tumemwambia kwa namna tunavyokata tamaa, kwa namna tunavyozizira kazi zake, kwa namna tunavyoshindwa hata kuinuka tena kumwabudu, ni kama tunamwambia si kitu kwako kwamba tunaangamia. Lakini Yesu akaamka, akawatazama, akauliza swali moja ambalo ndio ujumbe wangu wa leo. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Yaani kumbe shida wala si mawimbi, shida ni uoga uliosababishwa na kukosa imani. Basi tatizo wala siyo yale mawimbi, tatizo si dhoruba, tatizo si upepo, tatizo ni hofu ambayo imezalishwa na kukosekana kwa imani katika Mungu. Kwa hiyo tatizo lilonalo usilite ndio tatizo hilo, unaliona ni tatizo kwa sababu umepoteza imani kwa Mungu. Kwa tatizo lilonalo ni kukosa imani kwa Mungu. Huna tatizo, unachohitaji wewe Ni kuwa na imani kwa Mungu. Alipowaambia maneno hayo, akanyanyuka akakemea bahari na upepo, halafu kukawa shwari kuu. Wakaanza kumaka, wakasema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Hawakuamini kama pepo na bahari zaweza kumtii, ndio maana waliona wanaangamia. Kumbe vyote hivyo ni vidogo kuliko nguvu yake, na nguvu hiyo imo katika imani unayokuwa nayo kwake. Ukiwa na imani kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima ng'oka, ukang'oka. Imani kama punje ya haradali ina nguvu kuliko hata shetani mwenyewe, ina nguvu kuliko Goliati, ina nguvu kuliko chochote. Matatizo ya ndoa, matatizo ya kifedha, matatizo ya kielimu, matatizo ya kwenye ukoo, matatizo ya kule kanisani, matatizo ya ujirani. Imani kama punje ya haradali ina nguvu sana kuliko yote hayo, na Mungu akutie nguvu kuwa na imani kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba ukatusaidie imani zetu, ukazigange, ukaziponye, zikawe imani ziwezazo kusimama na kutiisha kila nguvu pinzani dhidi yetu, kila upepo na dhoruba pinzani iweze kushushwa chini kwa sababu ya nguvu ya imani tulio nayo ndani mwako. Tunapoinua na kutamka imani hiyo na kutamka neno juu ya mazingira yetu, Baba, utupe ushindi kutokea siku ya leo kwa sababu ya kuwa na imani katika wewe, katika jina la Yesu. Roho ya hofu isiwe na nguvu tena, wala isiinuke tena ndani mwa yeyote, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana, uwe na siku njema, amen.